Wanaume wamekuwa wakipitia masaibu ya vita vya kijinsia. Kulingana na baadhi ya wanaume mtaa wa Soweto, kaunti ya Nairobi, imewabidi kunyamaza na kushindwa pa kupeleka malalamiko yao. Kulingana na Nelson Owiti, mwathiriwa wa vita vya kijinsia katika ndoa yake, anasema kuwa bibi yake amekuwa akimpiga hata wakati mwingine kumkata kwa kisu endapo atakosa kukimu vilivyo mahitaji ya nyumbani. Anasema kuwa maisha yamekuwa magumu huku akisongwa na msongo wa mawazo. Kulingana na Dishon Mwangi, mwenyekiti wa Men's Advocacy, wanaume wengi wanaogopa unyanyapaa ulioko katika jamii. Mwanaume anapoongea kuhusu dhulma za kijinsia kupitia Men's Advocacy, wanaume wanapata fursa ya kueleza masaibu wanayopitia na kupata ushauri na namna ya kuepuka dhulma za kijinsia.
Hii maneno na wanaume wenzako huko nje.
Tumesaka, unajua iko si ndio.
Sababu hiyo asikuchape ama namna gani?
Yes. Si ndio nisilichape.
Au si asikuchape.
Yes.
Ehe.
Yes.
So naona kazi mumefanya sana ya manguo, mumetandika magunia.
Mwingine ako na mwaka 5, mwingine ako na mwaka 11.
Watoto wawili.
Niko na watoto 4. Sasa ile vita imeanza kwa nyumba. Sitaki maneno vile ilikuanga, kwa sababu hata nifanye kitu yoyote si ataenda vile ule ameenda, na marafiki wananisalia, wananichekelea. Wale nimetembea naye wasichana naweza pata hapo nje, lakini wale wa kukaa vile amekaa sioni, kwa sababu huyu amekaa sasa kama ni mwaka 5 na tuko na kama hata maneno yoyote, hata saa ingine unajua wamama hana hasira ya kukupiga ngumi, lazima kupige na kitu kwa mkono.
Mwanaume ni kiumbe ambacho ni strong but delicate. Once suppressed, anaweza kurudi chini zaidi. And that is why you find most of the men are depressed. Most of them have escaped to alcoholic and substance abuse, na wengi wanajinyonga. We have had out of 10 people who commit suicide, 9 of them are men. Because of why? Those hawaongei.
Kwa kweli ni mafunzo makubwa hayo kwamba unapokuwa na matatizo ya kijinsia ujitokeze.